Tasia, Nairobi.
Taharuki imetanda katika eneo la Ndabibi huko Naivasha baada ya maskwota 300 kuvamia mashamba kadhaa eneo hilo, na inaarifiwa kuwa maskwota hao walikuwa wamejihami walivamia na kuanza kulima sehemu ya mashamba hayo ambayo wenyeji tayari walikuwa wameyaandaa kwa upanzi. Wakulima hao wadogo wanadai kuwa sehemu ya mashamba hayo yanamilikiwa na jamii. Aidha, maeneo yaliyoathirika zaidi na uvamizi huo yakiwa ni Moi Ndabi, Ndabibi na Kosovo. Wamiliki wa mashamba hayo wamewalaumu polisi kwa kile wanasema ni kushindwa kulinda mali yao.
Mtu anakuja anachukua shamba eka 300, eka 200, mtu mmoja. Sisi tunakomboa hii shamba, sisi wanakondesha hii shamba shilingi 15,000. Sisi tunatoa wapi?
Kuna mambo ambayo yanatendeka hapa Ndabibi na tunaomba president, kama ulituma wale watu wa task force wakuja wafanye ile kitu investigation about the land, this land of Ndabibi. We asking you kindly, hao watu hakuna mahali wanaenda, na kama kuna venye unaweza wasaidia kudeal na hao macartels venye to promise deal na hawa.
Hakuna kwa shule jameni, watoto wetu watakuja kuwa kama chokora, tukiteseka miaka yote. Kwani Mungu hawezi kutuona kichepo miaka kama 25 tukiwa hapa tukiwa tunateseka. Mungu wetu uturumie, Ruto kuja waonekalia sisi hapa.
Kwingineko, wakazi wa Kazinuni katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kuingilia kati.